Michezo 8 mfululizo wamevuna alama 3, lakini mchezo wa 9 wamepasuka.
Yeah, nadhani ni mwendelezo wa ligi kwa sababu ligi haiishi mchezo wa 8. Hapana. Ligi inakwenda mechi 30 na Young Africans ni mchezo wao wa kwanza ambao wameruhusu bao dhidi ya Azam FC katika michezo yao 9. Kwanza wanastahili pongezi kwa sababu ni unbeaten kubwa ambazo wameweza kuzipata kwenye mechi nyingi takriban 18 au 17 kama sitokosea. Huwezi ukapata unbeaten zote hizo kama hauna ubora, ila ubora wa Yanga ndio ambao umesababisha kupata unbeaten. Na kufungwa naweza nikasema ni sehemu ya mchezo, kwa maana ya kwamba mchezo na matokeo matatu, lakini napongeza kwa kile ambacho kocha Rachid Taoussi kwa kile ambacho ameingia nacho, mpango kazi wake kwenye mechi ya jana dhidi ya Azam, dhidi ya Young Africans, na amekwenda kufanikiwa. Utaona katika maeneo yote, licha kwa kocha Miguel Gamondi na yeye aliingia kwa discipline kubwa kama vile ambavyo tumeona msito mabeki wa kujilinda, kuifanya timu iwe na balance katika maeneo yote. Lakini hata kwa kocha Taoussi naye aliingia na approach nzuri sana. Vita kubwa ilikuwa katika eneo zima la midfield pale ndiko ambako kulikuwa kuna vita kubwa ambayo nilijaribu kuitazama. Lakini naipongeza Azam FC kwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, lakini pia kwa Yanga Afrika mpango kazi wao binafsi kabisa niliona kabisa kwanza kitendo cha Pacome Zouzoua kuanzia bench niliona kabisa kwamba ni moja kati ya kitu ambacho naona kocha Miguel Gamondi shida ilianzia pale, kwa sababu Azam ni timu ambayo inapenda kucheza. Kwa hiyo Pacome ni mchezaji ambaye anapenda kucheza. Yes, sitaki kusema kwamba hawezi kukuofa kukaba sana, anaweza kukuofa kwa namna moja ama nyingine, lakini wakati mwingine ubora wa mchezaji, uwepo wake uwanjani, hata kama gazeti ni inatengeneza attention kubwa kwa opponent kujua kwamba tukimwacha mtu fulani kuna balaa linakwenda kutokea. Nilizungumza awali kwamba kwa namna ambavyo ninavyotazama kocha Miguel Gamondi, inawezekana hata dressing room ameishiwa ule ushawishi. Tazama rotation yake anazozifanya mara kwa mara, unaona kabisa kwamba kuna time timu inazidiwa, kwa maana kwamba kutengeneza nafasi ama kuendelea kuwa na pressure kubwa kwa opponent, licha ya kuwa na yeye msimu huu ni kama makocha wenzake wamebaini ubora wa kikosi cha Yanga, kwa wanakuja na mpango mkakati wa kujilinda zaidi na kwa umakini na kuifanya Yanga kucheza ama kutengeneza nafasi ambazo ni finyu sana, ambazo sema ni nusu nafasi ambazo wanazipata, sio nafasi kiujumla. Sawa, wanapata half chance ambazo ni ngumu kulingana na makocha wengi wamejua kwamba Young Africans ni bora. Kwa hiyo wanapokwenda kukutana na Yanga wanakuwa kwa bora na kukaa nyuma ya mpira kwa asilimia kubwa zaidi. Lakini naona kabisa mipango ya Gamondi ili fail na ilikuwa inahitaji tu tunasema yani itokee tu bahati, kwa maana kwamba timu imekwenda kuequalize. Lakini shida ambayo niliona ni issue ya Pacome kutoanza katika game, lakini pia kitu kingine ambacho nilikiona kwa mtu kama Dube. Dube ni mshambuliaji wa kizamani ambaye anapenda aletewe mipira ascore.
Mshambuliaji wa kizamani yukoje?
Yeah, ni mshambuliaji ambaye anasimama kama msumari wa kenchi. Yaani yeye anasubiri aletewe ndo afunge. Tushatoka huko sisi.
Sio ashuke chini kuchukua mali.
Tushatoka sisi huko. Dube hata kama akisema ashuke chini kuchukua mali, bado mishe zake hazina tija nyingi za uoga. Sijajua kwa sababu ya anka zake au vipi. Unaona kabisa hana uwezo wa kukuofa kitu ambacho ni bora ambacho anaweza kakupa Clement. Unaona kabisa ni vitu viwili tofauti. Sawa? Na ndio maana utakuja kuona hata kwenye game ya Simba na Yanga. Simba walikuja na approach ya kujilinda na kuheshimu sana Young Africans. Lakini uliona kuna baadhi ya maeneo yalikosa watu sahihi wa kuifanya Yanga itembee katika eneo kubwa. Young Africans ukiwaangalia kama ataanza na Dube, unakuja kumuona mtu kama Max Nzengeli mpia ndo anatembea eneo kubwa sana la uwanja. Sasa akiwa na mtu kama Clement, unaona timu inapata balance bora zaidi. Au na huyu Musonda. Huyu Musonda kocha Gamondi anamchukulia poa sana. Lakini binafsi ninavyoona ni moja kati ya wachezaji ambao hata kama hatakusaidia kufunga, lakini ni mtu ambaye ana uwezo Bora zaidi wa kuingia kwenye mapambano muda wowote. Yaani anaweza kakofa kwenye eneo lolote lile. Huyu Musonda naye mchukulia poa. Na akiondoka huyu haya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii ni shida.
Dube ana uwezo wa kumpunguza mchezaji mmoja mmoja, si ndio? 1v1.
Anaweza kakofa hicho kitu, lakini sio katika muda wote. Bado ni mshambuliaji ambaye anasubiri aletewe na score. Ndio maana nikasema huu ni mshambuliaji wa kizamani. Yaani anasema kama Msomali wa Kenchi ndio wake na Meddie Kagere hawa sasa hawa. Kwamba niletee mimi ni score, hapana. Bado Young Africans imekosa mshambuliaji halisi wakati kama Mwamba Fiston Kalala Mayele ambaye unaona ana uwezo wa kudipu akaja chini akachukua mpira na akaondoka na msitu wa watu au kuunyang'anya mpira ikawa ni kazi kwake. Lakini Dube ukigusa tu hamna kitu. Hamna kitu. Mimi nishasema Dube ni mshambuliaji wa kawaida. Dube ni mshambuliaji wa kawaida. Ndio maana nikasema yule Leonel Ateba hata kama na ana ubora fulani, yani ni bora Leonel Ateba kuliko Dube. Utaki baki na Dube wako, lakini ukweli ndio huo. Leonel Ateba umtupia Young Africans kwa namna ambavyo mikimbio yake aliyokuwa nayo, uwezo bora wa kuuficha mpira kama striker, unaona kabisa Leonel Ateba ni bora kuliko washambuliaji halisi wa Young Africa.
Kwa namna ambavyo ulitazama mchezo baada ya sabu ya Clement Mzize kuingizwa ndani na Dube akaenda bench, uliona kuna mabadiliko yaliongezeka kwenye safu ya ushambuliaji Young Africans?
Yes, kwa asilimia kubwa, kwa asilimia kubwa, na si mechi ya kwanza tu. Utaona katika mechi iliyopita ya Singida, unaona anakwenda kutoka Chama, anakwenda kutoka Dube, anaingia Maxi pamoja na Clement. Unaona timu imeongeza spidi katika eneo la kati, imeongeza spidi katika eneo la pembeni. Ni kwa nini? Ni namna ambavyo staili ya wale wachezaji wana uwezo bora wa kukimbia eneo kubwa. Sasa ukiwachanganya na Musonda, nawaambia ni kweli, hii Yanga kocha huyu Miguel Gamondi angemwamini Musonda kama ni striker, huyu Clement hata kama akitokea pembeni, si ndio? Ninawaambia ni kweli, kama mchezaji ana score kwenye timu ya taifa ya Zambia na anafanya vizuri, hajashindwa Yanga Afrika, sio kweli. Huyu kocha Gamondi asipojiangalia kwa namna ambavyo anavyoiona hii hali, kwa sababu hapa sasa hivi Yanga wanamchungulia, una kila kitu, unakosa nini? Yaani Yanga leo tokee nakosa ubingwa nafasi ya pili, kocha Gamondi abaki.
Kwa nini?
Haiwezekani, una kila kitu she. Yanga ni timu ambayo ina wachezaji bora nchi hii. Yaani ukiinua mtu mtu, akitoka mtu mtu, unafelije?
Hebu tupe mapungufu matatu kwa namna ambavyo uliona approach ya Gamondi kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho.
Approach ya kwanza ambayo niliona mimi ni kwenye selection squad yake kwenye game. Sikutamani kuona mtu kama Musonda kuanzia bench, sikutamani kuona mtu kama Pacome Zouzoua, Clement Mzize. Yaani bado mimi ni mtu ambaye siamini uwezo wa Dube tangu yuko Azam FC. Ni mshambuliaji wa kawaida. Mshambuliaji pekee ambaye alipita Azam FC ambaye alikuwa ni wa moto Kipre Junior. Alikuwa nani huyu? Alikuwa ni Cheche.
Kiprehman Cheche.
Yes, mshambuliaji halisi. Cheche ndiye alikuwa mtu wa maana pale ndani ya Azam FC. Tangu amemkosa mtu yule nitajie. Wamekuja kina Mbombo, wamekuja si kina nani, hakuna kitu. Kuna mmoja alikuja na plasta kichwa kizima, hatujui katoka potelea wapi, yule Mkongomani. Dube bado bora yake ni wa kawaida sana ndani ya Young Africans. Na yule mchezaji ambaye amekwenda Young Africans kwenda kujifunza, sio kuipa Young Africans kitu, ndio maana mpaka dakika hii anakosa. Hata kama Young Africans inapata half chance, haimaanishi kwamba uwezo kuscore wewe kama mshambuliaji halisi, maanake huna uwezo wa kunusa hatari. Mikimbio wakati timu inashambulia ukasimame wapi? Ni changamoto iliyokuwa nayo Dube, uwezo kunielewa. Lakini mpaka dakika hii mechi ya 9 hana goli.
Kuna wakati timu inapitia mazingira magumu kiasi kwamba kupata matokeo inabidi sasa uwezo binafsi wa mchezaji uamue mechi. Tumeshuhudia kwenye mchezo wa Simba dhidi ya alicheza aliyoshinda juzi na Mashujaa bao 1-0. Uwezo binafsi wa Steven Desse Mukwala ukawapatia Simba alama 3. Kwa hiyo kwa Dube anahitaji kuongeza hicho kitu.
Ya, nadhani anastahili, anahitajika kuongeza hicho kitu kwa sababu bado hujaiona kwamba Dube amekwenda kuamua game sasa. Kwamba ametoka zake kule yule yule anaenda kuamua, yani amedhamira anakwenda kuamua. Unaona kabisa hicho kitu hana. Ni mshambuliaji wa daraja la kawaida, lakini haimaanishi kwamba hawezi kuscore. Daraja lake ni la kawaida. Dube mpaka dakika hii ukimwangalia ni kama Young Africans ishampalia. Yaani iko hapa inampalia Young Africans Dube. Anashindwa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Ndio maana nikasema huyu Leonel Ateba umtie Yanga pale. Shea anakwenda kuscore magoli.
Yeye anadai kwamba kila inapokaribia mechi anaanza kuumwa kichwa.
Sasa hayo mimi sijui kama ilikuwa anaumwa kichwa au ni anaanza kutupanga tu. Sitaki kuamini mimi kwenye hayo mambo kwa sababu sio mtaalamu, lakini kama ameanza kuleta visingizio, atafuta vya pa kujifichia. Nadhani Young Africans uongozi huko makini utajua nini cha kufanya. Unaelewa vizuri. Yaani kama unaumwa kichwa sawa, kwa hiyo tufanyaje?